Karibu tena kwenye channel yangu na kipindi hii. Leo tutaangalia kidogo juu ya utakatifu, na hapo tunafupisha sana utakatifu ambayo unahusiana na Mungu, kwa sababu tumeshaiangalia sana kwa undani wakati tulipomwangalia sehemu ya uwema wa Mungu, pia utakatifu wake tulikuwa tukiongelea. Kwa hiyo kama unataka kujua zaidi hapo, nenda Uwema wa Mungu kipindi cha kwanza hadi 4, hapo utaweza kupata kujua zaidi na kujikumbusha. Ila sehemu chache tutaangalia Kumbukumbu la Torati 32:4 inaeleza kwamba njia za Mungu ni sawa, ni sahihi, hayana makosa. Yeye ni mwaminifu, hakuna ubaya, uovu wowote ndani yake. Yeye ni mtakatifu moja kwa moja. Unaweza ukamwamini kwa 100%, na hukumu yake hayana makosa, ni ya haki. Tukiangalia Zaburi 9:8 tunaona kwamba yeye hafanyi ubaguzi. Yeye ni mwaminifu, ni mtu ambaye hana ubaguzi kabisa. Tutakayoangalia zaidi sasa ni utakatifu inayohusika na wanadamu, na tutaiangalia katika sehemu mbili: utakatifu tunayopewa na Mungu na utakatifu ambayo tunailenga katika maisha yetu kama watu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni mambo ambayo tutakuwa tunayaangalia. Utakatifu maana yake ni kuwa na uhusiano ulio sawasawa na Mungu. Na moja ya utakatifu wa Mungu ni kwamba yeye anatengeneza njia inayotufanya sisi tuweze kuwa na huo uhusiano. Kwa sababu isingekuwa sawa kwa mtu ambaye anajiita mtakatifu halafu asitengeneze njia kwa viumbe vyake kuweza kuhusiana naye. Kwa hiyo tunahitaji kuangalia njia ya kuweza kupata huu utakatifu kutoka kwa Mungu, na hiyo tutaiangalia zaidi katika vipindi vinavyokuja. Kwa hiyo hiyo ni kama kidokezo tu kidogo ya yale ambayo yatakuja kwenye vipindi nafikiri viwili vinavyofuata. Kwa hiyo bila shaka kama unapenda kusikia juu ya hayo, basi subiri kipindi kitakapotolewa, uhakikishe kwamba unaiangalia na unajifunza yale ambayo ninayaongea pale. Asante sana kwa kuangalia kipindi hiki, na mpaka hapo tutakapoonana, Mungu akubariki sana.